Amani, upendo na utulivu ndiyo silaha muhimu kwa taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo. Karibu sana uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ama waamuzi ambapo dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo huo leo wakiwa wanatoka kwenye vyumba. Hii ni mechi nyingine tena, kama ambavyo jana tulishuhudia baadhi ya michezo, na nikitazama hapa mwamuzi wa kati ambaye anaongoza jopo la waamuzi na mwamuzi wa mezani ni Abubakari Mturo. Na waamuzi wa mchezo wa leo wanaitwa manahodha na walinda milango kwa ajili ya kuona wanakwenda kupewa semina elekezi kabla ya kuanza kitatange kipute. Kikosi cha Kino Boys, Hussein Abel kwenye milingoti mitatu kama ambavyo imekuwa ada. Hawa ndio Copco wenyewe ambao wanaonekana kwenye kikosi chao kama ambavyo imekuwa ada, na Silent Ocean Hitima na Tiere, kocha mkuu wa Kino Boys, lakini huyu ni kocha Flugens Nevatus ndiye kocha mkuu. Muda wote ule firimbi ya mwamuzi itapulizwa kuashiria kuianza safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Salamu alaikum na hujambo na habari za wakati huu tena, ni kualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Nyota wa zamani wa Pamba ya kule Mwanza Pascal alipandishwa under 20. Kwa kona ndani, cheza na utosi, lakini mpira umekwenda nje. Boniface Maganga, pasi ya ndani, Mateo Anton Simon, Samata. Samata kamata uzuri sana mlinda mlango, unanyunyizwa mpira uzuri ndani huku sasa, lakini anakaa uzuri sana mlinzi wa kati. Hey, pambana kweli kweli, amemtambuka mtu wa kwanza, nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule sasa, anakamata uzuri kweli kweli Hussein Abel. Angalia namna ambavyo ulinyunyizwa mpira wa Majalo ndani, Hussein Abel akacheza na alama za nyakati, akaumeza ule mpira moja kwa moja, tukishuhudia makubwa mno. Ali Ramadhani Oviedo, nafasi, nyunyiza mpira wa Majalo ndani, akataliwa. Rajesh Kotesha umesukuma upande wa pili, 1 2 3, tandika mkwaju na kwenda nje ya lango. Mateo Anton Simon, kama kuna bundi anazengea. Simon na Mali, wapi aweke mpira? Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi aliyekwenda kuyafanya madhambi. Umenyunyizwa ndani, cheza uzuri sana, kichwa cha mkizi kile. Haya, Simon pigwa pasi ya ndani, Nzingamasabo Steve, imewekwa namna gani? Oh! Wajaribu kuondoka tena, pigwa pasi ya kupenyeza ndani, 1 2 3, nafasi hiyo namna gani, anajichanganya mwenyewe. Copco, kocha mkuu akiwa amesimama kutoa maelekezo hapa na pale, na hapa ndipo ambapo anakwenda kumpatia darsa maalum. Na huyu ni kocha wa KMC Kino Boys, yuko na benchi lake la ufundi. Tazama mpira wa adhabu umeingizwa ndani, amekwenda juu ya lango na hauna madhara yoyote kwa Kino Boys. Muhammad Juma wa kwanza anachanja mali ndani kwa sasa. Wa kwanza ni mlinda mlango, amechagua kucheza na miguu yake na kucheza ule mpira na ameyafanya madhambi. Ananikumbusha mwamba kabisa Mwinyi Kazimoto Mwintula, kadi ya njano. Kambi mwaga Majalo ndani, anakataa uzuri sana mlinzi wa kati. Muzi anashushia na maji ya uhai. The heavyweight defender Ibrahim Ame Muhammad. Mlinda mlango Zonge Mahmud anawapanga wenzake, kona ndani ile imechezwa na kichwa, lakini mpira umekwenda nje. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni kona pacha. Ali Ramadhani Oviedo nyinyiza mpira wa kona ndani kule, unacheza namna gani bado ile? Mateo Anton Simon anatisha kama anapiga, ananyunyiza tena mtungi, tia utosi ule mpira, anakamata maridadi mno mlinda mlango. Imewekwa tena ndani, one touch, umetambarizwa mpira, 1 2 3, Ali Kambi kwenda nje ule mpira. Muhammad Samata, pasi ya mwendo, 1 2 3. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa faida kwa vijana wa Copco. Ali Ramadhani Oviedo nyuma ya mpira wa kona, weka kona nzuri ndani, inachezwa na kichwa lakini bado inambamba ile na imekwenda nje. Samata, Samata na Mali, Muhammad Samata na iko chini, mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyiwa yale. Bon Maganga ananyanyua mpira uzuri sana, unachezwa uzuri tena na mlinzi wa pembeni, unaongezewa mwendo. Yule ni Muhammad Samata, bado Nzigamasabo Steve ameukamata maridadi mno mlinda mlango, amewaweka mchezoni wenzake. Tazama jaribio hili lililofanywa na Nzigamasabo Steve, alichapa ule mpira ukagonga mwamba, umekula nginja ule mpira ukarejea akaumeza moja kwa moja. Ni ithibati ya hali ya juu kweli kweli. Angalia, umekula nginja akarudi akaukamata akatembea. Unayasikia sikia kina ngonyani ngonyani, kina komba komba. Tandika ile namna gani, anakamata uzuri sana mlinda mlango akiumeza mpira ule. Kwa upande wa Kino Boys inachanjwa utamu, lakini firimbi ya mwamuzi tayari imesikika akitupa ithibati ya kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Kenny Ali Mwambungu anachanja mpira mrefu mbele huku sasa, nafasi tandika ile namna gani, cheza uzuri sana mlinda mlango, kona anatoa kona advantage, nahodha Ekambi, Ekambi Hussein Abdallah umemtoka ule mpira, alichungulia uzuri sana Ekambi. Haya, nafasi tandika ile Deogratias, hii ni nafasi ya tatu, anajaribu kuondoka tena, nyuza mtungi ndani namna gani, bado nafasi kwa Kino Boys. Samata, Hamad Samata, Hussein Juma amechanja mbuga, nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, nafasi kamata uzuri sana Hussein Abdallah akipangua mali ile. Samata, Darweshi Saliboko anakwenda kuchukua nafasi ya Samata, na huyu ni Deogratias Kulwa, nyota wa zamani wa Pamba. Kijaribu kuondoka namna gani, ametoka mlinda mlango, lakini kilalamikia maumivu ambayo ameyapata. Sharif namna gani, mpira umekwenda nje ule. Christina Mogala, msemaji wa Kino Boys, mwanadada ambaye anajiamini kweli kweli. Imenyunyizwa mpira wa Majalo ndani, kamata umemtoka tena namna gani, bado mwamuzi anasema tayari firimbi yake imesikika. Pasi ya kupenyeza sasa, nafasi nyingine tena hiyo, umenyunyizwa mtungi ndani kwenda kamata uzuri sana mlinda mlango, lakini tayari kibendera amenyoosha. Anatoka mwenye jezi nambari 29 Komba anaingia, ni 29 kumradhi, George Komba amekwenda nje. Kijiri Calvin aweka mpira mzuri ndani, nafasi kwa KMC namna gani, umepita mpira bila kupingwa ule. Merejeshwa kwa mlango Hussein Abel. Hey! KMC hapa simuoni Awesu tu. Imetandikwa ile ndani. Oh! Kwenye kamba ule mpira umejaa. Limepigwa kombora la masafa marefu kweli kweli. Manu anaumalizia ule mpira na utosi moja kwa moja kwenye kamba. Emmanuel Mvyekre anawanyanyua wana Kino Boys. Tazama kombora la masafa marefu kweli kweli. Ulitengwa tena ukamkuta Nzigamasabo Steve akatandika ile, imedunda ndani ile. Nzigamasabo Steve alitandika kombora moja kwa moja limedunda ndani ya neti. Chuma chikoli moto, chuma kiko ndani ya kamba. Wamebana we, wamebana we. Imeingizwa ndani, nafasi tena nyingine, moja mbili tatu, Mano juu ya lango. Uwe na ulimi mwepesi sana. Nafasi nyingine tena hiyo imenyunyizwa ndani kule ya Majalo na Gosu ule mpira. Calvin Kijiri aliweka pasi ya gamba ile paya. Wakati anakwenda nje Mateo Anton Simon, tazama Nzigamasabo Steve aliachia one touch, akapewa tena, akavuta ya kwanza, ya pili akapiga mwana ukome ile. Ngoma ikaenda ikacheza ndani. Sababu ukiangalia hapo ilishavuka ile goal line, lakini alichokifanya kwa pasi ndefu huku mbele, Nyunyizwa mtungi mmoja ndani kule, nafasi ya namna gani, anapungua mpira kwenda nje ule. Ah! Ama ya haya, anatenga mpira uzuri ndani, unajibiwa na kichwa, bado anapambana tena. Filimbi ya mwamuzi imesikika. Kina Boys wanafanikiwa kutinga kwenye hatua ya 16 bora baada ya kuifunga Copco. Akaupiga utosi mpira moja kwa moja kwenye kamba. Hizi ni takwimu za dakika zote 90 ambapo tunashuhudia mashuti ambayo malenga lango ni mashuti 5 dhidi ya mashuti ya shuti moja, yasiyolenga lango 8 dhidi ya mashuti 9. Mimi ni Hassan Ahmed, sina la ziada. Asante hadi wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.